Mapenzi hayana funzi, tukipenda utoumia. Yule unemupenda ni anawake anempenda pia. Ningekuwa na uwezo, ningeambia moyo wangu tulie, maana ninapopenda siku ninakopendeka. Oh, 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 shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Mapenzi yakikufika kunako, haki ya Mungu taiona muchoko. Tena usimcheke mwenzako, maana kesho itakuwa ya kwako. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua.
Karibu. Jisikie huru. Sawa.
Sawa.
Jisikie huru.
Eh.
Jina mimi naishi hapa. Kwa adresi nilikupatia nilikuwa sitapotea.
Ah, nilifika fika tu na makartie hapa nikaulizulizia akaniadresi yake.
Na ile saa yote nilikuwa kata tabia kwanza utapotea.
Nikosi, siwezi kufa. Ajali, kwa mama anasema Mungu akubariki sana. Vraiment nashukuru sana tena sana. Unajua kitu mimi nilifanya pale hospitali mama, sikuwa tena najua, sikuwa tena najiattendre kinge nifanyie ile kitu. Mama, Mungu akubariki sana tena sana. Na unisamehe vyote nilishakufanyia. Unajua mimi niko mwanadamu, na pengine ndio sikuwa na mapungufu yangu. Maisha kuna saa mtu anakamataka anabana kitu kia kina poa, anaacha kenye kiko na poa. Sikujua hata maisha yangu konge nifanyaka vile. Konge nisaidiaka wakati wa shida na mwenye nilikuwa nazania akanikimbia. Vraiment Mungu akubariki sana tena sana.
Mimi nishakusamehe. Na sina hata problem. Na ile yote haukuwa unajua umri wangu, ndio maana mimi sikunizarau. Lakini vile vyote nishavisamehe na si maana na si viwa zake hata tena. Ya maana tu tuishi kwa amani, tupendane, gisi mimi nakupenda.
Mimi sina problem. Lakini mpaka tension za kwa mapenzi. Ila pia mtu wangu mwana anaona sasa vile mapenzi haiko kitu. Mwanaume mwenyewe nilikuwa naye mpaka nyuma alikuwa kunifikisha mwa kiwango niko naye. Nilimpenda, nilimjali, nilimheshimu, nilimwachia kila kitu kwa mwili wangu. Lakini sasa nilitia kiumba mtumbo, akaniona siko kitu. Make ananifanya mimi najihisi sasa vile mulimwengu wa mapenzi sina bahati. Make niko matapi mwanya nilikuwa najisikia sasa vile mapenzi kwangu ni adui. Kisa niko naangalia mtumbo wangu.
Niko nasikia visirani. Make niko nakumbuka tole shetani. Mtu mwa kujielewa, mkosefu wa akili. Make nasikia hata nasikia wewe na mimi tu decision yangu ni kutosha tu hii mimba. Hii mimba naitosha.
Kweli, acha vile. Acha ule mtoto akomane. Atakuwa wangu mimi peke ndamulea mwanzo mpaka mwisho na mpaka gisi atakomana. Nasikia? Dunia ndio nafundisha nayo. Na ndio mwalimu na ndio mafundisho.
Sina ile mpango ya kuzala mtoto mwenye hana baba. Make hii mimba naitosha.
Usipime na usipime. Mie mimi nakupenda na naendelea kupenda na naendelea kulea ule mtoto na kisa atakomana mpaka mwisho. Siwezi penda hata na siwezi sikia hata mwanamke mwingine aseme atoshe mimi. Toshe ndio mimi. Ojeka kuwa mtoto ni zako.
Mpaka unakubali kulea mimba yenye haiko yako.
Sikia. Hausipenda ni wewe uchukie ni wewe. Na ule mwanaume mwenye kufanizia vile, dunia peke itamfundisha. Asiwazie sana kufanizia kitu kia mzuri kule Mungu kule mbele dunia itamhukumu.
Mapenzi hayana funzi, tukipenda utoumia. Yule unemupenda ni anawake anempenda pia. Ningekuwa na uwezo ningeambia moyo wangu tulie, maana ninapopenda siku ninakopendeka. Oh, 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 shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Mapenzi yakikufika kunako, haki ya Mungu utaiona.
Karibu.
Sasa Sara, unaweza niambia ulipita wapi na ulijikuta yeye ushaingia mwe nyumba?
Wakati mie nilifunga tena mzuri sana bitu yako nikaitosha nje ya nyumba yetu.
Banafungia unyengelele njia. Mimi niko na uwezo wa kupita kila fasi. Kila fasi niko na uwezo. Shiko unaniuliza nilipita wapi?
Sikia nikwambie, usinifanye mtoto na wala siko mtoto. Mie kwa akili zangu zenye zinaenea nilifunga mzuri na nikahakikisha hata bunyengelela zingia huko.
Kwa ile akili yako njo ulifunga, lakini mimi kwa akili yangu ya kufunga. Juu kila fasi kwa mimi najisikia mwenye nyumba mimi napaswa pita.
Sikia nikwambie, mimi ni mwanaume na heshima yangu inapaswa onekana. Haiwezekani nikutupia vitu nje, nikufukuze kwetu. Meona unajipermetre, unaingia.
Wewe ni mwanaume. Uko mwanaume kwanza wewe. Uko mwanaume gani? Na uko mwanaume mwashafukuza bibi yake. Figo, sasa tulikuwa tunapendana na wewe. Ulikuwa unaniambia unanipenda sana. Ulikuwa unaniambia utanioa, hautaniachaka maisha yako. Leo inakuwa eh? Leo inakuwa eh? Mimi ndio mama mwenye nyumba huyu. Na siku mimi najisikia, siku mimi napenda mie ndio siku natoka mwenye nyumba. Hapana, wewe siku napenda. Mimi nakupendaka na siwezi kuacha. Ile njoo usahau. Kukuacha usahau.
Oh, shida, shida mapenzi utaniua. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida mapenzi utaniua. Mapenzi yakikufika kunako, haki ya Mungu taiona muchoko. Tena usimcheke mwenzako, maana kesho itakuwa ya kwako. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida mapenzi utaniua.
Angalia mimi. Hii maisha yenyewe niko naishi mumwetu mimi na kakangu, vraiment sipendi hata. Hii maisha iko naniluma kuroho sana tena sana. Tunaishi mu nyumba mie tuna kakangu, bazazi zetu bashatangulia mbele ya haki. Mwe nyumba kama make siyajipiga piga nipate. Hatuyakula. Mwe nyumba kasi siyajipiga piga nipate. Siyapata makuta kushota mai, siyapata makuta mabezobezo fulani. Kakangu mlevi wa kweti. Kunywa tu pombe kisu namjua pale. Hakuna yoyote yanajua.
Okay, Queen. Hata na mimi maisha unaishi hapa kweli inanilumaka sana. Ndio maana wewe ujipatie tu moyo. Na puke gisi nisha kupata, usikuwe tena na wasiwasi. Hakuna kitu tena itatusumbua mimi na wewe pale. Problem yako si ndio problem yangu. Kisha koma utakia niambia sema tena uko na wasiwasi uanze waze vya huku vya kurudia huku, hapana. Na hii maisha unaishi inaweza riski hata kukutia manjia zibao, unaweza tuma unaenda hata manjani ya kukuwa na wazia na kukuwa na jiatendre mwayo. Unasikia? Wewe ujipatie tu moyo. Lakini na mimi kugisi niko najiona, niko natafuta, ndaweza pata na tutatia kichwa fasi moja, tutajua kisi maisha itaendelea.
Vraiment mnasikia venye unasema. Nilikuwa na kudharau mbele, mimi sikukuwa najua kumbe uko mtu wa thamani sana kwangu hivi. Niko sasa vile mtu mwenye nilikuwa natembea munjia yenye haikukuwa haki sana maisha yangu. Nikabana kitu kenye hakina valeur, nikaachila kenye kiko na valeur. Uko mwanaume wa kipekee sana na merci sana kabisa. Hakuna isha nilumisha roho sasa vile hii mimba yenye niko nayo. Mwanaume mwalinitemba alishaikatala, nishafa gisi yangu yote, kila kitu nishafanya porque mimba itoke, me haiko natoka.
Acha ile mimba pale, mtoto atakomala. Gisi mimi nakupenda, ndeza lea mtoto na atakuwa wetu mimi na wewe, na kuna mtu mwatajuaka mu maisha. Kisha unatafanya adhabu ya vile awapi na wapi? Acha, ninakushauria mimi usitoshe na usitoshe. Hata serikali nao hairuhusu mtu kutosha mimba. Acha ile mimba pale, ndaikomalisha, ndailea.
Mwanzo nilikudharau lakini sikujua kama uko na roho nzuri vile. Merci sana kabisa.
Okay. Bile bilishapita. Bila kusema sasa ulinidharau, a shapita na nishaka kusamehe zamani. Unasikia? Na usiwaze tena vingine vya kwenda huku vya kurudia huku, vile vipite paka.
Kama unapenda mkorogane na hii ndani yako ucheze kumupika. Ugali ya muko maanake unagusa hii kumupika. Asewaji. Yarogona niangalia kambuzi na kanya marufuzi naye. Songa. Kama kuna bugali nawe nauza mwako hapa. Pesa yenu. Papa. Nikwambia mwenye yako. Nikwambia mwenye yako. Unaniangalia saa golo mko na ngwana. Tarifi. Mulisema mtanipiga. Kama mtanipiga basi yote. Upate bugali ni watosheki.
Akanjoo hela kile kupatishana haya. Mtu uko na mgenyi unajua na leo.
Mgeni akulaki.
Akanjoo hela lakini njoo na maisha tu hii.
Sikubeba ede.
Tangia asubuhi ulitoka hapo na kiona kujiona leo wote kokwita ujielewa hata. Njoo maisha unaona hii. Maana njoo basi hapa sasa. Ushakatala utaachaka. Njoo baba, njoo kaka gani mabali tuachiaka. Omwata baba ngebakiaka hata basi wewe ukufe uende. Juu mimi sione wananifanyaka mwe nyumba.
Ndio bugali zuripatie kula ngende nijilalie. Unanigeuza mauzi sasa.
Bakupatie bugali uliacha rasio. Na usikia nipange mugali.
Au kutumika.
Bwana jeshimia.
Uko unanidharau mimi. Leo sasa.
Ile makuta yenyewe ulikia na leo, jua naongea emeo kia naleta chakula tukule.
Basi nilijiuzie pisi kazi. Na ndumisha leo kuona sisi unafanyishia.
Mike onge mlombele makuta tukiemea mtu kule.
Mulevi gani wanapanaka makuta bugali? Mulevi nipatie bugali, wewe nipe nikule, ingine unanisumbua.
Haiko bien.
Sasa nibadilike kutoka kwa mwaichama ninge mwaichama nibadilike vitu gani? Chama mbili hizo mchama gani ninge mchama?
Bulevi tu, bulevi tu, bulevi. Usingepita pitia munyumba basi. Na kiharibisha watu longezabo biko banaongea na mabulevi zako lazima tumu na mgongo.
Halali zake alikuya hapa dunia hiyo mlishinda naye hapa mpaka saa hii bugali.
Eh bwana, usiniuzi. Hakuna makuta uliniachia na sina bugali.
Sara! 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 Waka Sara!
Mauzi gani? Asia eh.
Asia ndio nini?
Na mauzi gani kwanza unakia nayo? Nini?
Sara, sikia nikwambie. Ça fait déjà une semaine niko natafuta mama yangu, niko natafuta na dada yangu. Sibaone. Na hakuna mtu mwingine zaidi yako mwenye anaweza jua kwenye biko.
Figo. Sa dadako na mamako walitoka kwa kukuwa au? Au kukuwaka? Au kukuwaka msa walitokaka? Sasa mimi ni babane mikono? Eh? Ni babane mikono watu bazima.
Bazima na uzima wao wanakuhangaisha tu akili. Eh? Mimi na watu uko nalalamika, juu tuongee vya maana tupange maisha. Uko tu sana. Sana mnazo utaniongelesha vya maana. Uko unaniongelesha na mamako na dadako. Si watu wazima bwana. Eh?
Okay, sikia nikwambie. Kitu mwenye unapasha tia mwe kichwa yako yenye na akili. Mama yangu na dada yangu ni familia ya mwisho yenye ninabakia nayo hapa kudunia.
Sasa Figo, unaniuzi kwanza kunini? Eh? Ule mzazi yako mama mzima tu alishakomana vile. Maki unaanza yeye kwenye iko saa joko iko. Na kwanza iko hata kufikiria. Sasa mimi ndio kuna juu ya familia yenu. Mimi ndio kuna juu yao.
Mimi nakwambia wewe, kwa sababu wakati walitokaka hapa ni bujinga yako, kukosa yako akili, maugomvi za kijinga, za kipumbavu.
Za kijinga za kipumbavu kwako mzali mamako ni mtu mzima na dadako ni mtu mzima, ukasha isumbua. Usikuwe na paramia, ikuwe yako ya kwanza na ya mwisho. Kuko wanamke, tuna mke na binamuke. Unaamini ni nani? Eh?
Sikia nikwambie. Mimi nachoka. Uko boga.
Ah.
Uko boga.
Kuko mtu mawazo yake. Na ujirekebishe. Ujirekebishe, ili avertissement mimi nakupatia. Siku tu tena. Siku tu tena. Unanisikia Figo?
Sikia nikwambie. Uko boga. Na mimi siwezi endelea kuishi na wewe. Sawa? Kitu moja ujue. Sitaki niendelee kukuona hapa kwetu.
Nani?
Wewe.
Ah, unachoshwa na kuendelea kuishi na mimi. Figo, ulinisupaka, ukanipenda na utaendelea kunipenda. Juu na mimi nikupendaka. Unachosha.
Uko boga sana mwanamke. Mimi nakupiga kofi, mimi ndio nasikia maumivu. Deburu kuyaka mwa nyumba. Kila kitu kishaka badilika. Mama yangu anapotea mazingira ya kutatanisha, dada yangu anapotea mwile ile mazingira ya kutatanisha. Mimi peke niko naona vituko. Sasa nikwambie, kwa hii dakika niko naongea ni dakika yako ya mwisho wewe kuendelea kukaa mwenye nyumba.
Nani?
Wewe.
Nani?
Wewe.
Siwezi toka mwa nyumba, natoka mpaka siku mimi napenda.
Ndio unasema?
Ndio. Nyangula. Ulisema utanitosha. Nyangula sasa.
Sikia nikwambie, uko boga. Haiwezekani nikupige kofi, mimi ndio nipate ile kofi. Niko nyangule unashindikana. Mimi nachoka. Siwezi ishi na mwanamke sawa wewe. Sikia, mimi na wewe hatuwezi wezana. Sasa hapa ni kwetu. Napatia teze. Ufunge vyako vyote utoke kwetu. Na kama utoke, niko naleta wanaume. Hata kama unanishinda mimi, hautawashinda hao. Hilo ndio nakwambia. Panya wewe. Kenge. Pusi. Mbwa. Ndio si nakwambia. Deze, kumbuka. Pusi wewe. Yo, mkaribie kwa. Ah, sasa msikie niwaambie. Sasa tu niliwaambia huyu mwanamke alishanishinda.
Na nyie wawili ndio mimi nategemea sasa, barafiki yangu, be mtanisaidia kunitoshea huyu mtu mwenye aeleweki hapa kwa parcel. Sawa?
Sawa, tunakusikia.
Sasa nyinyi mnichunge hapa niangalie kama iko. Akikuwa tu mnaenda maliza kazi.
Usijali. Sisi tutakafinya na kakishuna tukafinya tunakatupa nje.
Figo, sikia nikwambie. Unajua na heshima sana. Kuna mwanaume mzima sawa wewe, mwanamke anakushinda. Bro, kama unashindwa na kazi tuachie sisi. Okay? Kama unashindwa mimi nitaweza, niachie kazi.
Na njoo bwana nilibaleta.
Okay?
Nataka nyie munisaidie mfanye kazi. Mwasa niangalie kama tu iko. Munaingia. Sawa?
Kwa bro.
Sawa. Okay.
Haraka. Chombo dhaifu huwezi shinda bwana.
Futi pambane wewe.
Mwanangu usijali. Figo haraka bro.
Iko ndani. Sawa? Nyie mjikaze sasa mfanye kazi iliyoleta hapa.
Fresh.
Mimi nabategemea na mimi nabatumainia.
Haraka.
Sara. Hakuna watu wanaona.
Hakuna nyumba shingia siaona mtu. Hivyo kwa jitiamo, hivyo kwa jitiamo hautaweza. Utashinda. Hautaweza hata kidogo. Itakushinda njo. Tena sana.
Ningekuwa na uwezo ningeambia moyo wangu tulie, maana ninapopenda siku ninakopendeka. Oh, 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 shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Oh, shida.
Yule unemupenda ni anawake anempenda pia. Ningekuwa na uwezo ningeambia moyo wangu tulie, maana ninapopenda siku ninakopendeka. Oh, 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 shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Mapenzi yakikufika kunako, haki ya Mungu taiona muchoko. Tena usimcheke mwenzako, maana kesho itakuwa ya kwako. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua.